Ngozi zetu jinsi zilivyoumbwa zimetengenezwa kubadilika kwa kadri ya mazingira husika. Kwa nini? Kwa sababu ngozi huwa inafanya shughuli mbalimbali za kuwasiliana kati ya mazingira ya nje ya mwanadamu na mazingira ya ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo kwenye ngozi zetu huwa kuna vitu tunaita sensors, receptors. Vitu hivi huwa vimewekwa kwa ajili ya kusense hali kama ya baridi, hali kama ya joto, hali ya unyevu na vitu vinavyofanana na hivyo. Kwa hiyo mabadiliko yanapotokea kwenye mazingira yetu, hususan mazingira yanayomzunguka mwanadamu, mabadiliko yale mwili yanautafasiri na yanafanya mabadiliko ndani ya mifumo yake ili kuendana na mabadiliko ya nje ya mwili. Kwa hiyo kwa kipindi kama hiki cha baridi, mabadiliko gani yanaweza kutokea? Mabadiliko yanayoweza kutokea kwenye mwili, ndani ya mwili, ni mabadiliko ambayo yanaweza kukuonyesha kwenye dalili kwenye ngozi zetu. Mfano, ukavu wa ngozi. Ukavu wa ngozi ni matokeo ya vitu mbalimbali ambavyo huenda vikawa vinaendelea ndani ya mwili. Moja, kupungua kwa uzalishaji wa mafuta asilia ambayo ngozi huwa yanaizalisha Yes.
yenyewe.
Na kwenye
Ila baridi ikiwepo, uzalishaji wa mafuta unapungua, Au unatoweka kabisa.
Unapungua. Unapungua.
Okay.
Kwa nini unapungua? Kwa sababu kwa desturi ya mwili, mwili unapoingia kwenye vipindi vya baridi huwa unapunguza concentration ya kusambaza damu ambayo huwa ndani yake imebeba virutubisho na oxygen kuelekea kwenye sehemu kubwa ya ngozi. Ili damu ile itumike kwenye vitu vya ndani ya mwili kwenye kuzalisha nishati ambayo kwa wakati huo inahitajika. Kwa hiyo kitendo hicho kinafanya mwili kupunguza kiwango cha mafuta asilia ambayo huwa yanatumika kutunza unyevu kwenye ngozi. Kwa hiyo hii inafanya ngozi huenda ikawa kavu zaidi kwenye wakati wa baridi.
Zoazoa is the way to go.